Mtazamaji, karibu tena katika gurudumu la habari za michezo. Kama nilivyokuambia, Shutikali TV sisi ndio watu wa kwanza kabisa kukupa updates za kimichezo. Mezani kwangu siku ya leo hapa nina habari ambayo inamhusu Cavani. Cavani ni mchezaji wa PSG. Cavani bana amepewa shilingi bilioni 2.6 ili amwachie penati mchezaji mwenzie ambaye ni Neymar, lakini tumeona mchezaji huyu kagoma. Unafikiria kibongobongo nani angeweza kuachia kitita cha pesa ndefu kama hiki? Na kama ulikuwa unafuatilia sakata hili, unaambiwa kwamba upepo mchafu ndani ya Paris Saint-Germain maarufu kwa jina la PSG imeendelea kutibuka. Sasa habari ni kuwa mshambuliaji wa timu hiyo Edinson Cavani amekataa kupokea nyongeza ya posho ili amwachie majukumu yake ya kupiga penalti mchezaji mwenzake kikosini hapo. Na ikumbukwe kuwa wawili hao waliingia katika mzozo wa kugombea kupiga penalti wiki mbili zilizopita, ambapo Cavani alichukua mpira kwa ajili ya kupiga penalti katika mchezo wao dhidi ya Lyon. Lakini Neymar naye akataka kupiga penalti, ndipo Cavani alishikilia msimamo wake wa kupiga na alikosa penalti hiyo. Kitendo hicho kilimchukiza sana mchezaji huyo Neymar. Katika kutuliza upepo huo mbaya, mabosi wa PSG walikuwa tayari kutoa nyongeza ya posho kwa Cavani euro milioni 1 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.6 ili amwachie Neymar awe anapiga penalti, lakini Cavani amekataa nyongeza hiyo na kutaka majukumu yake yabaki vile vile. Na kama ulikuwa ufahamu taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo zaidi ni kuwa rais wa PSG Nasser Al-Khelaifi ameingilia mzozo huo na kutaka wawili hao wamalize tofauti zao ili waweze kucheza soka, lakini bado kuna ugumu hadi sasa. Na mtazamaji, sisi hadi kufikia hapo ni kuambia ndio mwisho wa habari kwa wakati huu. Taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz. Asante na usiache kuwa na sisi.